Baadhi ya wafanyabiashara wa spare za magari, biashara zao hazipati faida. Zipi siri za biashara spare za magari kupata faida? Video hii inaeleza siri 15 za biashara ya spare za magari kupata faida. Kama unataka kuanzisha biashara ya spare za magari ambayo inapata faida, ni muhimu utekeleze mambo 15 yafuatayo. Kwanza ni uchaguzi wa aina ya duka la spare la magari. Ni vizuri ufanye uamuzi kama unataka kuanzisha duka la spare za magari madogo, malori, mabasi au magari makubwa ya mizigo na kadhalika. Namba 2 ni uchaguzi wa aina wateja wa kuwahudumia. Ni vizuri ufanye uamuzi kama unataka kuanzisha duka la spare za magari kwa ajili ya wateja wakubwa au wateja wadogo, wateja wa mchanganyiko au taasisi na kadhalika. Namba 3 ni uchaguzi wa aina ya spare za magari ambazo utauza. Ni vizuri ufanye uamuzi wa aina ya spare za magari ambazo utauza. Unashauriwa kuuza spare za magari za wateja ambazo watakuwa wamechagua, sio zile ambazo unapenda wewe. Namba 4 ni uchaguzi wa eneo la duka spare ya magari. Chagua eneo zuri la duka la spare za magari ambapo utapata wateja wengi. Eneo liwe karibu na mkusanyiko wa maduka mengi kama vile sokoni, stendi ya mabasi, eneo lenye ofisi nyingi za serikali na binafsi na kadhalika. Namba 5 ni uchaguzi wa spare za magari zenye mvuto. Chagua aina ya spare za magari zenye mvuto kwa wateja. Mfano wa magari ni kama magari ya Toyota, magari ya Nissan, Range Rover, Subaru, Mercedes Benz na kadhalika. Namba 6 ni upangaji wa spare za magari dukani kwako. Amua utakavyopanga spare za magari dukani kwako ili kuvutia wateja. Panga spare za magari kwa unadhifu mkubwa. Namba 7 ni upangaji wa bei za spare za magari zenye mvuto. Panga bei za spare za magari zenye mvuto kwa wateja. Zisiwe za juu hivyo kufukuza wateja au za chini sana ambazo zitasababisha duka lipate hasara. Namba 8 ni ufungaji wa vifurushi vya spare za magari. Funga spare za magari kwenye vifurushi vyenye mvuto kwa wateja. Visiwe vikubwa au vidogo sana, viwe vya ukubwa wa wastani. 9. Ununuzi wa spare za magari za jumla. Chagua sehemu utakaponunua vifaa vya jumla vya spare za magari ambapo bei itakuwa ni nafuu. Jitahidi kununua vifaa kutoka kwa mawakala wakubwa wa spare za magari ili upate bei nafuu na spare zenye ubora unaokubalika. Namba 10, vifaa vya duka la spare za magari. Chagua vifaa vizuri vitakavyokuwa ndani ya duka la spare za magari. Vitu kama mizani ambayo itakuwa ni imara ya kupimia spare, makabati ikiwezekana yawe na vioo, makasha yawe ya kuvutia na kadhalika. 11 ni bajeti ya duka la spare za magari. Tengeneza bajeti ya duka lako la spare za magari ambayo itakidhi matakwa ya kifedha ya biashara kwa ujumla. 12 ni mtaji wa duka la spare za magari. Fahamu jinsi utakavyopata mtaji wa duka la spare za magari. Lakini pia fanya makisio au makadirio sahihi ya mtaji wa biashara ya spare za magari. 13, utunzaji wa hesabu za duka la spare za magari. Weka taratibu nzuri za kuweka hesabu za duka la spare za magari. Hesabu za biashara zitakuwezesha kufahamu kama duka linapata faida au linapata hasara, kama mali za biashara zinaongezeka au zinapungua, kama madeni yanaongezeka au yanapungua, na hata mtaji kama unaongezeka au unapungua. 14 ni wafanyakazi wa duka la spare za magari. Mafanikio ya duka la spare za magari kwa kiasi kikubwa hutegemea aina ya wafanyakazi ambao utawaajiri. Ni muhimu kuajiri wafanyakazi wenye elimu nzuri na uzoefu wa kutosha katika biashara ya spare za magari. 15 ni matangazo ya duka la spare za magari.
Kama unatarajia kuanzisha duka la spare za magari, ni muhimu kulitangaza kusudi kuvutia wateja wengi. Matangazo yanasaidia kueleza habari muhimu kuhusu spare za magari. Matangazo mazuri ni yale yanayojenga shauku kutoka kwa wateja watarajiwa kutaka kufika kwenye duka lako la spare za magari. Tumefika mwisho wa video yetu inayoeleza mambo muhimu 15 kutekeleza unapoanzisha biashara ya spare za magari. Naomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.